Mwalike Malala aje hapa atumia dakika zake 2, alafu atualikie kiongozi wetu rasmi, na mimi niketi. Haya.
Yeah. Kanisa yetu ya PCEA Mwiki, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone salamu kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa mimi vile mmeambiwa, majina yangu ni Senator Cleophas Malala kutoka kule Kakamega, kule Ingo. Mimi ndio nimekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA, lakini tulitoka huko, sasa hivi tuko kwa safari nyingine. Na mimi leo nimekuja hapa kumsindikiza kiongozi wangu, naibu rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na vile nimefika hapa, nimeona mambo ya ajabu, rare instances. Nimeona mambo sijaiona kwa maisha yangu, ati kwamba tuko na viongozi ambao wanaweza tuma vijana kupiga watu, kupiga wale ambao wanaabudu Mwenyezi Mungu. Mimi nimeshangaa na nimesema tu kwamba tumwachie Mwenyezi Mungu hiyo vita. Sisi hatuwezi ingilia kati ya hiyo vita. Na mimi nakumbuka vizuri sana wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa anang'atuliwa kama naibu rais, tulikuwa na nguvu yote ya kufanya maandamano, ya kuchoma mali za watu, ya kupiga watu, lakini kiongozi wetu alituambia hata kama wananitoa, tafadhali tunataka amani. Hivi majuzi rais amekuwa Mlima Kenya karibu siku 7. Mheshimiwa Rigathi Gachagua akasema anataka amani. Uongozi utoka kwa Mwenyezi Mungu. Mnaweza patia watu pombe, mnaweza patia watu pesa, mnaweza tumia polisi, lakini uongozi utoka kwa Mwenyezi Mungu. So tafadhali, Rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe leo ndio umepatia vijana pesa kupitia Sakaja na ukaambia DIG a withdraw security, na nia yao haikukuwa kuharibu madhabahu. Walikuwa wametuma mpaka tuko na watu ambao wako na bunduki, walikuwa wametuma waje mpaka hapa wamtoe Rigathi Gachagua akiwa madhabahu, ati wambebe juu na juu. Sisi tungependa kuambia hao vijana kwamba ni sawa. You have intimidated Rigathi enough times. Mlimtoa kwa kiti yake akanyamaza. Akaenda nyumbani, mkamfuata nyumbani. Mkachukua askari wake. Mkaenda kwa familia yake. Akienda matanga, mnampiga kule. Ameamua kunyamaza, ameamua kufanya mambo yake. Leo amekuomba Mwenyezi Mungu, tena mnamfuata. That is inhuman of you, Mr. President. Mimi nakuomba Rais, kumbuka mahali ulitoka na huyu Rigathi Gachagua. Watu uko sana, watu tofautiana kimawazo, lakini usiwe na hiyo roho ya kutaka kumaliza mwenzako mpaka kaburini. But we want to assure you, our deputy president, ati wewe uko tu na watu wa mlima peke yake. Hata sisi kutoka kule mkoa wa Magharibi tuko na wewe Rigathi Gachagua. And I want to assure you of my personal support and my community support. Nitatembea na wewe sababu wewe ni mtu wa kusema ukweli. Wewe ni mtu wa kusema ukweli. Uliambia rais kwamba hii Kenya inaharibika, hakusikia. Sasa hivi anaona yeye mwenyewe. So I want to assure you of my support. Na mwisho kabisa, ukikuja kanisa